Kutoka hapa kwenye makao makuu ya wananchi, makao makuu ya Yanga, jengo lenye rangi ya njano na kijani kama unaweza kuonekana, na juu kabisa kuna bendera ikipepea ikiwa na rangi hiyo njano na kijani. Popote unapoona rangi hiyo inamaanisha kwamba hawa ni wananchi, moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Nikukumbushe tu ya kwamba kabla ya mchezo wa dabi kuchezwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, katibu mkuu wa uenezi na itikadi ndugu Paul Makonda alitoa ahadi ya kusema kwamba kwa kila goli moja itamgharimu yeye kutoa ng'ombe mmoja, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa magoli 6, kwa maana kwamba Yanga iliweza kupata magoli 5 kumfunga mtani wake Simba, na Simba iliweza kupata goli moja. Dakika za jioni Simba anaweza kuambulia goli moja, ndipo ahadi hiyo ilitolewa, na siku ya leo tarehe 24 kama sikosei, ahadi hiyo imeweza kutimizwa na ndugu Makonda. Ameweza kukabidhi hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani idadi ya jumla ya ng'ombe watano. Kama alivyoweza kuahidi, angetoa ng'ombe mmoja kwa kila goli moja. Yanga aliweza kupata magoli 5 na kuweza kupata ng'ombe watano. Ng'ombe ni hao mbele yako. Ng'ombe mweupe anaonekana pale, ng'ombe wa mwekundu mwekundu anaonekana pale, ng'ombe wenye mapembe, ng'ombe ambao wanaonekana kwamba wana rutuba, ng'ombe ambao wana pembe zilizoshiba, ng'ombe wenye afya, ndio wananchi siku ya leo na Mheshimiwa Paul Makonda. Nikukumbushe tu ya kwamba hii ahadi ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Paul Makonda. Siku za nyuma Yanga waliweza kunywa supu hapa. Yanga aliweza kunywa supu hapa kwenye makao makuu, na kwa sasa wameletewa ng'ombe nyingine. Haifahamiki kwamba wataweza kuweka supu day mara ya pili, watakwenda kuwauza ama kipi ambacho kitakwenda kutokea. Mwanzoni nimekuonesha pale kwenye gari amebakia ng'ombe mmoja. Ng'ombe ambao anastahiki kupata wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na goli moja ambalo wameweza kuzipata. Simba wamepata ng'ombe mmoja, Yanga wamepata ng'ombe watano kutokana na idadi ya magoli ambayo wameweza kupata siku ya mchezo ule wa dabi. Siku ya leo Yanga wapo kule nchini Algeria kwa ajili ya kucheza mchezo wa mwanzoni mwanzoni kabisa kwenye makundi dhidi ya RC Belouizdad, mchezo ambao utacheza majira ya saa 1 za jioni. Tulitamani kwamba hapa tumsikilize ndugu Ali Kamwe angeweza kutoa tambo zake kuhusiana na ng'ombe hawa, kipi ambacho anakwenda kuwafanyia, lakini mpaka sasa huwa huko walipo bila shaka ratiba atakuwa ameshaipata kwamba kipi ambacho kinakwenda kufanywa na ng'ombe hawa. Mwisho wa siku nikuambie tu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, endelea kusalia hapa hapa kunako YouTube channel yetu ili ufahamu kwamba matumizi gani ambao klabu ya Yanga anakwenda kuwafanyia ng'ombe hawa. Kama ni Super Day Part 2 watakwenda kutangaza, kama anakwenda kuwauza ng'ombe hawa watakwenda kutangaza, kama watakwenda kufanya lolote vile ambavyo wanavyokuwa wanajisikia watakwenda kutangaza.
Twende kazi.
Yes, huyo unayemwona mbele yako ni moja kati ya wale ng'ombe 6 ambao walikuwa wametolewa na katibu mkuu wa uenezi Mheshimiwa Makonda. Nikukumbushe tu kwamba Mheshimiwa Makonda aliweza kutoa ahadi kwamba kwenye mchezo wa dabi, mchezo ambao ulichezwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao ulimalizika kwa magoli 5-1, alisema kabla ya mchezo kwa kila goli atagharamia ama atatoa ng'ombe mmoja, na hawa ng'ombe walikuwa 6 mwanzoni kama ulivyoweza kuona, watano wameshushwa hapa kwenye dimba la hapa makao makuu ambapo klabu ya Yanga hipo, na mmoja ambaye amesalia unayemwona kwenye gari ndiye ng'ombe ambaye wa klabu ya Simba, kwa maana kwamba anakwenda kwa wekundu wa Msimbazi. Tayari ng'ombe watano wanao ambao walitakiwa washushwe wameshashushwa wa klabu ya Yanga. Huyu aliyebaki ng'ombe pekee ambaye unamwona kwenye gari ndiye ng'ombe ambaye anastahili kupelekewa uongozi na wanachama wa klabu wa Simba. Mheshimiwa Makonda aliahidi ahadi hiyo mapema kabla ya mchezo kwamba atatoa jumla ya ng'ombe kwa kila goli moja atatoa ng'ombe mmoja, kwa maana kwamba mchezo ulimalizika kwa magoli 6. Simba walipata goli moja, Yanga wamepata goli matano, kwamba Yanga wamegewa ng'ombe wao watano na Simba ng'ombe wao ndo huyo ng'ombe mmoja. Simba wamepata ng'ombe mmoja, Yanga wamepata ng'ombe watano kutoka kwenye ahadi ambayo aliweza kutoa Mheshimiwa Paul Makonda. Tunachotaka kukifanya ni kujaribu kutafuta moja ya watu tujaribu kuzungumza nao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Brother, tuzungumze kidogo. Tupige story, sogea hapa. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari mwanangu, niambie.
Mambo yanaenda?
Unyama mwingi.
Bwana, waambie wa Tanzania tukio gani ambalo limetokea hapa muda huu?
Hamna haja kuambia, kila mtu anaona. Kila mtu anaona kwenye television, kila mtu anaona kinachoendelea makao makuu ya Jangwani, Dar es Salaam Young African. Ahadi ya mheshimiwa imetimia.
Ahadi imetimia.
Imetimia.
Watu wanaweza kujiuliza ahadi gani hiyo?
Hii kwa ajili ya dabi. Kwa maana mheshimiwa Makonda alisema kwamba kila goli kaahidi Ng'ombe mmoja.
Ng'ombe mmoja.
Kwa hiyo ahadi yake imetimia leo. Kwa hiyo goli tano ambazo wanaume, sema wanaume walizipata, kiasi kwamba ng'ombe wao watano wale pale wanakamilika, wameonekana ng'ombe watano.
Lakini wanachama wa klabu ya Yanga kama takriban kama wiki moja nyuma mliweza kunywa supu hapa makao makuu ya klabu ya Yanga, wenyewe mliita supu day, kwa maana kwamba hawa ng'ombe wengine tena
Supu day. Yaani inaitwa supu day. Rudia tena, supu day.
Supu day.
Supu day. Sisi chama kubwa, chama kikubwa sana duniani, niseme duniani, niseme Afrika ya duniani. Kwa hiyo sisi tuna uwezo. Sio hao tunafikiria oh, wale ng'ombe wapo Makonda ndio wamechinjwa. Hapana, wapo wengine wanaotoa sehemu tofauti tofauti. Hata we mwenyewe na kama bwana, mimi nafanya hivi, sio kila mtu ajue, unanielewa
Watu wanalalamika, watu wanasema kwamba Yanga kama hamna ubinadamu. Jumla ya ng'ombe ni sita. Nyinyi mmepata ng'ombe watano, mwenzenu ng'ombe mmoja. Kwa nini msichukue wawili muongezee kibinadamu?
baba, hakuna ubinadamu kwenye kazi, hakuna ubinadamu kwenye kazi. Hakuna binadamu kwenye kazi. Tutamwongezeaje ng'ombe moja na wakati hajafanya kazi?
Utani wenu yule.
Si utani, utani ni sawa kama sokoni au sawa sehemu kwenye starehe mnatumia, lakini ukifika nyumbani kila mtu anakuwa na mawazo yake. Kwa hiyo ni mtani wangu, tutaniane, lakini kwenye mambo ya maslahi pembeni.
Sawa, ng'ombe watano unashauri kipi kifanyike?
Mimi sio kashauri chochote, wenyewe wanajua viongozi watafanya nini.
Muwauze,
Yaani chochote kitakachotokea sisi tunajua kama kawaida.
mnywe supu.
Vyovyote utakavyoviona, vyovyote utakavyoona viongozi wanafaa ndo tukifanye. Kwa sababu sisi kama bonus, yani kama, hata kwa sababu tuweke kama maua tu ya wananchi, tutakuja kuangalia angalia tu. Fresh haina shida kwa sababu watu hawategemei.
Bwana, shukrani sana.
Asante ndugu yangu.